Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tumeshuhudia wimbo mpya wa msanii Diamond ambapo amemshirikisha msanii kutokea Kenya, msanii Bien. Ebana, unaweza kuona hii ni ngoma kali sana ambayo Diamond ameifanya. Lakini pia ukiangalia hii ngoma kwa sasa hivi inaongoza kwelikweli katika mtandao wa TikTok na tunaweza kusema inaongoza katika mtandao wa YouTube, na kwa kiasi kikubwa sana mashabiki wameupokea huu wimbo kwa kiasi kikubwa, na unaweza kuona wimbo huu kwa asilimia kubwa msanii Diamond Platnumz amemuimbia mpenzi wake au mke wake wa halali, mwanamdada Zuchu, na unaweza kuona mistari ambayo Diamond ameimba pale ndani, basi unaweza kuona kwa kiasi kikubwa sana msanii Diamond Platnumz anaendelea kujifunza ubunifu mwingi sana kutoka siku hadi siku. Basi unaweza kumpongeza sana msanii Diamond Platnumz kwa hicho kitu kikubwa ambacho amekuwa akikifanya mara kwa mara. Lakini pia ukimzungumzia msanii Bien wa Kenya, basi unaweza kuona huyu kaka na yeye ana sauti fulani hivi ya aina yake, na tulishuhudia katika ugawaji wa tuzo za Trace Award namna ambavyo Bien aliperform, basi ndipo hapo hapo msanii Diamond alifikiria kufanya naye collab, na tulishuhudia msanii Diamond Platnumz alizungumza mambo mengi sana na Bien. Watu wengi wakawa wanajiuliza Diamond anazungumza nini na Bien? Basi tumeweza kupata majibu siku ya leo kwamba Diamond alitamani sana kufanya collab na msanii huyu kutokea Kenya Bien, bana, na tunaweza kusema Diamond amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kufanya ngoma hii kubwa na Bien, ngoma inayoitwa Tamtam. Lakini pia ngoma hii imekuwa gumzo kubwa sana pale Kenya. Watu wengi wanaizungumzia ngoma hii vizuri na kudai kwamba msanii Diamond ameweza kuimba kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Kiswahili ambacho Diamond amekitumia kukiimba katika hii ngoma ya Tamtam ni Kiswahili fulani hivi cha Kenya. Bana, unaweza kuona wa nune wa vimbe I don't care hawajui unachonipea. Yani kuna vile Kiswahili fulani hivi cha Wakenya. Bana, ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz aliamua kuwakamata Wakenya kweli kweli, na Wakenya wameweza kufanya challenge nyingi sana huko TikTok, kwa sababu ukiangalia wimbo huo msanii Diamond ameweza kukionesha kile Kiswahili cha Kikenya kabisa. Hajaamua kabisa kuimba Kiswahili kilichonyooka, hapana. Yeye kama Diamond ameamua kutumia kile Kiswahili cha Kenya, na kwa kiasi kikubwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu namna ambavyo Diamond ameimba, basi malengo yake makubwa, lakini pia namna ambavyo alitamani wimbo huu ufike, basi umefika kweli kweli. Alitamani sana Wakenya na Watanzania wote waenjoy huu mziki ambao wameweza kuufanya pamoja na Bien. Collab hii kubwa tunaweza kusema msanii Diamond mpaka leo hii basi kuna mambo mengi sana ambayo anayafanya ya tofauti. Ukiangalia wasanii wengine wamekuwa wakifanya ngoma lakini sio kwa ubunifu mkubwa kama ambavyo msanii Diamond amekuwa akiufanya. Ukiangalia namna ambavyo ameimba hii ngoma ya Tamtam, basi maneno ambayo anavyoyatamka basi anatamka kama kile Kiswahili cha Kenya hivi, ili mradi tu watu wa Tanzania wa enjoy, lakini pia watu wa Kenya nao watakaposikia huo wimbo wa Tamtam na wao pia waweze kuenjoy. Na kwa kiasi kikubwa msanii Diamond tunaweza kusema amefanikiwa kwa 100% kuwateka wa Kenya kwa namna ambavyo amewaiga kile Kiswahili chao, basi wa Kenya wamefurahia kweli kweli na wamemsupport msanii Diamond pamoja na Bien na kudai kwamba hii ni ngoma kali sana ambayo haijawahi kutokea, lakini pia kuisifia sana ile sauti ya Bien ambayo imeweza kuiwakilisha pia Kenya kwa namna ya tofauti, kwa sababu kama sio sauti ya Bien ambayo ilikuwa nzuri katika performance yake ya Trace Award, basi msanii Diamond huenda asingemuona na asingemchagua kufanya naye collab. Na unaweza kuona basi juhudi kubwa za Bien katika kufanya nyimbo mbalimbali, lakini pia kufanya ile show ya Trace Award, basi msanii Diamond alimfikiria kwa kiasi kikubwa sana, na unaweza kuona Bien atainuka kwa kiasi kikubwa. Msanii yeyote ambaye anafanya ngoma na msanii Diamond ni lazima tu ataenda juu, na ni lazima tu msanii huyo ataendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu msanii Diamond basi anapofanya ngoma na msanii yeyote yule kutoka taifa lolote, ni lazima huyo msanii atazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu Diamond nyota yake siku zote inang'aa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.